Naitwa Mchembe Dereli Nkingwa, mkaazi wa Mwanase Msalala. Tukiwa hapa ilianza na upepo ukali, nikawaambia watoto wangu, hebu twende tukafunge madirisha mle. Tulifunga madirisha tukatoka na wale watoto, mwisho madirisha ikayabomoa, limeharibia mabati na mifugo, mbuzi, kuku, alafu na magodoro ya kulala, chakula kilikuwa humo. Yani mpaka sasa nimekoswa chakula.
Kwa majina naitwa Eva Kazimiri, mkazi wa Nyamdidi. Mvua hii imeanza jana muda wa saa 1 jioni na imeniathiri, nyumba zote zimeharibika. Nilikuwa na nyumba ya mabati 20, yote imeharibika. Halafu vyakula vimenyeshewa mvua vimeharibika.
Mi naitwa Hamisi John Joseph kutoka Mwamakanga. Ni jana mvua ikinyesha, mvua kubwa jina upepo mkubwa, nyumba yangu imeenda na mabati yameenda yote. Mvua imenyesha kubwa sana, lakini kwa muda huu sina hapa wa kulala, naanza kuhangaika tu, mabati yote yameyavunjika vunjika yote kwenye mbao, yani chakula hamna, yote zimepigwa mvua, lakini serikali tunaomba msaada.
Naitwa Musa Lubugu Musa, ndo mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mwanase. Maafa ya hii mvua imeingia muda kama wa saa 2:30 hivi. Imeingia na upepo mkali sana, tena mkali sana. Usiku huo tu nikaanza kupata taarifa kuwa kwamba kuna nyumba zimeanguka, watu hakuna pa kulala, pa kuishi. Yaani kufikia muda wa saa 1 nyumba zilizoenda na upepo nimepewa taarifa zimefikia nyumba 221. Na wakazi wa eneo langu ni watu 127 waliopata maafa ya upepo wa mvua katika kijiji hiki cha Mwanase, kata ya Mwanase. Na kwa ushirikiano naomba serikali hao watu wapatie msaada wa haraka iwezekanavyo, hata kwa masaa kama haya ninavyoongea. Yaani nahitaji msaada haraka sana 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 kwa watu wangu wa hapa Mwanase.
Hii athari ya mvua ambayo imetokea jana usiku kuamkia leo imeleta madhara mojawapo kwenye zahanati hii ya kata ya Mwanase, maana kwenye imedhuriwa paa upande huu wa wodi ya kujifungulia wamama, ni kwamba yote imezolewa. Kwa hiyo kuanzia sasa ina maana hamna huduma ya mzazi atakapokuja hapa jinsi ya kujifungua, ni kwamba hii reba imezolewa yote. Kwa hiyo na uchungu nao hauna odi na watu kila muda wanajifungua. Kwa wito wangu, naiomba serikali ifanye jitihada kuhakikisha kwamba hili jengo linarejea na kazi zinaendelea, huduma zinarudi zinaendelea upya.